Kama kuna wazo la kurejesha bunge live. Sasa niseme hivi, hili ni jambo ambalo linazungumzika na wacha tujaribu kuona sababu zilizofanya wakati ule lisiwepo na sasa liwepo, na tutazungumza na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, alafu tuone namna ya kulifanyia kazi. Lakini na ninyi kama waandishi wa habari lazima tutahitaji mawazo yenu, kwa sababu wakati mwingine bunge kuwa live ni hoja nzuri ukiitazama tu hivi juu, lakini lazima utazame ni kitu gani pia kinaenda live kwa hao wananchi. Kwa hiyo nafikiri ni mambo ambayo sisi tunaweza kushauriana, kwa maana ya sisi kama bunge, upande wa serikali, lakini na ninyi kama wahusika, kwa sababu hata ninyi kama waandishi wa habari si kila kitu ukienda mahali utataka kuripoti kama habari. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo tutatakiwa kufanya kazi kwa pamoja, alafu tuone tunalifanyiaje kazi jambo hili. Lingine ambalo lilitaka ufafanuzi kutoka kwa mzungumzaji wa kwanza ni kuhusu kesi kwa maana ya malalamiko kutoka kwa mtu ambaye ni nje ya wabunge, ambaye anaona kuna jambo fulani pengine hajatendewa haki kwa namna lilivyosemwa bungeni. Sasa hili niseme kwa sababu liliulizwa kama mimi je nitaruhusu ama vipi. Hili jambo liko kikanuni, halitegemei mtu aliyeko pale, liko kikanuni. Kama kuna mwananchi anayeona amekosewa kwa maelezo yaliyotolewa bungeni, anaruhusiwa kabisa kuja, na kanuni zimeweka wazi utaratibu. Anaandika barua kwa spika kwamba mchango wa mbunge fulani, si lazima yeye aseme kwamba ulikuwa wa tarehe ngapi, kwa sababu sisi taarifa tunazo. Akishajua ni mbunge gani, anaandika barua ya malalamiko. Anapoandika yale malalamiko yake, basi sisi tunayafanyia kazi kama ambavyo umetoa mfano mzuri kwamba yameshawahi kufanyiwa kazi huko nyuma. Kwa hiyo ni jambo la kikanuni kabisa, na hata wabunge wenyewe kwa sababu huwa mnafuatilia hapa na pale, hata wao wenyewe wakituhumiana mle ndani huwa tunachukua hatua. Mwingine anaweza kuwa amesemewa jambo ambalo ni la uongo lakini ni mle ndani, au mwingine anaweza kuwa amesema jambo la uongo lakini kuhusu serikali. Hizo kanuni pia zipo na zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo yakijitokeza mazingira kama hayo, bila shaka tutafuata utaratibu ambao tumejiwekea, kwa maana ya kama mtu anayo malalamiko, yeye ayalete tu, sisi tutayafanyia kazi na yeye atapata fursa ya kusikilizwa na pia atamsikiliza huyo ambaye atakuwa anatuhumiwa, alafu maamuzi yatachukuliwa. Mzungumzo fulani, pengine si wakati wa uchaguzi, wakati nyakati zote. Kuna wakati rais anaweza akaja kwenye ziara, waziri mkuu akaja kwenye ziara, ama waziri fulani akaja kwenye ziara, ama makamu wa rais akaja kwenye ziara akaahidi jambo fulani. Sasa yale serikali ina utaratibu wake wa kufuatilia, lakini kwa upande wa bunge, wale wawakilishi huwa ni kazi yao kuikumbusha serikali kwamba mimi eneo langu limeahidiwa soko, eneo langu limeahidiwa barabara ya kutoka hapa mpaka hapa, ili hii serikali inavyopanga mipango yake ya budget isije ikawa imesahau, inaangalia tu ilani, wakati kiongozi alipita kule aliahidi na hili pia lipo, aliahidi na jambo hili pia lipo. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa wabunge kusimama kueleza ilani ilichosema, au kama sio ilani basi kiongozi aliahidi. Na wakati mwingine hutamsikia akisema kiongozi, kwa sababu kiongozi huenda eneo lake hajawahi kupita. Kwa hiyo kwa kuwa hajawahi kupita, lakini yeye kama mwakilishi wa wananchi anayo hoja ya wananchi wake. Kwa hiyo na yeye ataileta kama wengine tu wanavoleta hoja.